Ebane, Vanny Boy aka Rayvanny amezidi kuumiza sana, na hii ni mara baada ya kuona katika performance aliweza kuifanya kule Europe Music Award, na maanisha MTV EMA, na akaweza kupata pongezi kibao nyingi sana. Ebane, hii ni collaboration ambayo inategemewa kutoka hivi karibuni na msanii all the way from Canada, na maanisha Justin Bieber. Kitu cha msingi ni kwamba usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Usahau kule Audiomack pia jina ni moja tu, Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kusubscribe channel hii kama bado huja subscribe na kutupisha comment yako chini ya video hii hapa. Ebane, mara baada ya kupewa hongera nyingi sana katika performance ambayo aliweza kuifanya kule MTV EMA, anamaanisha Europe Music Awards, Rayvanny leo katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kutuonesha kwamba kolabo yake imeweza kukamilika. Ebana, hizi ni good news kwa mashabiki wa Rayvanny, kwani ameweza kutangaza kwa kukamilika kwa kolabo yake ambayo ameweza kufanya na star muziki duniani kutokea Canada ambaye anafahamika kwa jina la Justin Bieber. Nadhani wote mtakuwa mnamfahamu mzee wa baby baby baby, oh yeah. Yeah, kitu kama hicho hapo. Ebana, ngoma hii itakuwaje na itakuwa ni mtindo wa aina gani? Kwa sababu tumeweza kuona remix ya Tetema ambayo inafahamika kwa jina la Mama Tetema all the way kutoka kwa rap msanii huyo sio rapper kutokea Colombia ambaye anafahamika kwa jina la Maluma. Imeweza kuumiza kinoma noma, na kwa mara ya kwanza iliweza kupigwa pale ama waliweza kuiperform pale MTV EMA. Na kitu kingine ni kwamba wana ngoma nyingine ambayo iko jikoni inakuja. Wewe unadhani hii ngoma ambayo Bibi atakuwa ndani, namaanisha Justin Bieber na huku Chui, itakuwaje? Tunafahamu kwamba Rayvanny ni mtu wa kuumiza sana na ni bonge moja la artist ambaye anajua kujiongeza kinoma noma. Katika ukurasa wa Instagram wa Rayvanny tuliweza kuona Insta story yake ameweza kuposti kwa kuandika Tanzania x Canada, akasema kwamba Global Way na emoji za moto, yani lit kibao sana. Hata hivyo inaonekana mikono ya producer S2Kizzy ndio imehusika kutengeneza ngoma hii, kwani kupitia Insta story yake pia yeye mwenyewe S2Kizzy ameweza kuthibitisha hilo kwa kuposti bendera za Tanzania Tanzania na Canada kibao. Hiyo ni Zombie TZ Worldwide S2Kizzy, ndivyo alivyoweza kuandika hivyo. Bana, na hichi kitu tumeweza kukiona pia kwa maproducer kibongobongo wanapewa sasa hivi credit tofauti na zamani. Hii hapa imeweza kuonekana pia kwenye ngoma ama kwenye ngoma ya Tetema ambayo aliweza kutengeneza pia S2Kizzy, na this time around S2Kizzy ameamua kulikalia kitako hili swala na ameweza kutengeneza hii ngoma pia na Justin Bieber, naye ameweza kuonyesha kifua mbele kwamba hichi kitu tayari kimeisha kamilika. Bana, utakuwa na maoni gani kuhusiana na hii ngoma? Chini ya video hii kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako down below kwenye comment section, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook, na kule Audiomack jina ni moja tu @slimvevo_. Kusubscribe channel hii kama bado huja subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. What more can I say? Mimi sina cha kusema zaidi, hadi wakati mwingine tena. Bye bye. Ciao.